Juisi ya mango siku hizi yatiwa kwa begi.
Unaona watu ndio hao wanajua idea. Je, fanya hivi, muoe mwanamke anajua mambo mengi bwana.
Ya tamu sana.
Ujinga naye.
Yule mwanamke akinangu mtape.
Mambo?
Poa. Oh.
Niambie uko fiti?
Ya, salama. Za saizi?
Niko poa. Nakuona uko kwenye kibanda cha mamako wamsaidia saidia mwenyewe mashallah.
Hapana.
Ha?
Kazini kwangu hapa.
Hichi kibanda chako? Wamiliki mwenyewe?
Eh, karibu.
Ah, mashallah. Watoto si kama nyinyi bwana. Ah, Mwenyezi Mungu akuongezee.
Amin. Karibu, nikusaidieje?
Ah.
Niko na ndizi, niko na maembe, niko na mboga za kila aina. Unataka gani?
Ah, kwanza hoja kwanza mwanzo nimefurahi kwa bidii yako. Yaani bidii ulionayo, yani mimi nakuombea sana Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ah, mi wacha nikupromote na embe tu. Nifungie ili embe. Wajua leo Ijumaa tena, eh? Mamangu ananipikia biriani, nataka niende nishukishe na juisi ya maembe. Nifungie.
Mamako mkeo?
Ah, mamangu mimi sijaoa, sijaoa.
Ah, kwa hiyo utaka maembe la juisi?
Embe la juisi.
Basi umechukua ili bado.
Hilo bado.
Hili liko sawa.
Inshallah. Unasema waitwa nani wewe?
Naitwa Nura.
Ah, jina lenyewe pia mashallah Nura. Ah, jamani. Wewe ushaolewa?
Hapana.
Lakini boyfriend uko naye?
Hapana.
Ah, jamani, yani Mwenyezi Mungu akujalia riski yako hata China utaipata. Mashallah. Kwa hiyo wewe huna boyfriend, hujaolewa?
Hapana, sijaolewa, sina boyfriend.
Kwani hao barobaro hawakuoni? Vipofu. Wana nini? Wana mashida?
Kwa nini?
Hawakuoni wewe?
Wananiona.
Ah, nipe nipe nipe. Jamani.
Ukitaka kuna mboga nunua hapa. Yaani mtaa mzima mimi mboga zangu ndo ziko fresh.
Ame nitanunua mboga sana hapa, nitanunua ndizi, nitanunua kabeji, nitanunua sukuma, nitanunua kila kitu. Yaani hapa ndo nafika, hapa ndo Kongowea kwangu.
Asante.
Na shika hii.
Asante. Haya.
Angalia, usitafute change, usitafute change, keep change.
Ha? Ni 1000 hii?
Ah, keep change. Unasema pesa ngapi ile?
50.
Iliyobaki chukua. Yaani mimi kwa sababu ya bidii ulionayo ya hichi kibanda chako na bidii ulionayo nakubariki na hiyo change.
Una uhakika?
Eh, hata sina wasiwasi.
Eh, asante.
Mimi naitwa Bajay.
Utabajei.
Eh, naitwa Bajay.
Sawa.
Sawa. Bye Nura.
Asante. Una uhakika lakini?
Ah, usiona wasiwasi. Kwa hiyo wewe unasema waishi wapi?
Ah, pale huko mikakati kuna msikiti.
Mhm.
Asa kwa nyuma ndo kwetu.
Mm. Nikija hapo niulizie nani? Pengine nataka kusalimia tu, pengine nataka kusalimia. Niulizie nani?
Nura.
Nura. Nikisema tu Nura.
Eh, Nura Yusuf.
Nura yule mpole pole, yule mtoto wa kuuzauza kibanda pale mpole mpole, mwenye sura nzuri.
Ehe.
Sawa, inshallah. Basi sawa. Haya, kwa heri bwana.
Karibu.
Haya, ubarikiwe sana kakangu. Sande.
Ah, je, una mapya tayari.
Sande. Basi nakutafuta kutoka asubuhi. Yaani bro, hii siku ya leo kambe ina neema yake.
Kuna nini? Wanipaswa roho kama mimi. Neema gani?
Ah, na bro naoa.
Wacha
Eh, achana na yule mtoto ambaye madha amemleta sijui kutoka Darguta huko. Ah, Mr. Hapana, nataka watoto wao.
ndugu yangu, je, tulia.
Naoa kaka.
Nisikize basi. Je, ulikuja juzi kutoka nje? Si usikize tu wazazi wakutafutie mke wa kuoa.
Kwa hiyo kama mimi ninatoka Dubai sijui kuona na nikiona sijui.
Unajua kuona, sijakataa, lakini hawa wanawake wa Mombasa sisi ndio tunawajua.
Kakangu, wajua shida ni nini? Wewe uba wako una gere, yaani unaona kambe na faidi. Kaka, ziache hizi pesa zitumie mahali panapostahili.
Ona wazazi wana maana je.
Chana chana na mambo ya mama, niletea mtoto mtu aelewi pia friji nini. Sikiza mzee. Kakangu, asubuhi nilipita pita, sio kutembea, wajua tena ukitoka majua wamisi sana mitaa. Ngawa natembea tembea katika mitaa. Nikatembelea mtaa mwingine hapo katikati hapo.
Wapi hapo?
Hapo katikati hii mitaa hapo kuitwaje hapo katikati hapo.
Chalinze ama?
Eh, hapo hapo. Eh, kaka. Naona mtoto fulani yani sijui malaika yule, yani ni mada.
Tulia basi je, tulia.
Ni mada bro.
Tulia.
Yaani sijui yule mtoto. Yaani nafikiri Mwenyezi Mungu amesema huyu mtoto chukua je. Baje, chukua huyu mtoto.
Sasa je,
Vizuri.
Mwembamba mwembamba, potabo potabo, yani ameumbwa ameumbika.
Wacha.
Alhamdulillah. Alafu cha kustajabisha, mtoto namuona yuuza kwenye kibanda. Unajua hawa watoto wazuri bro, ngumu sana upate mtu eti yuuza kibanda.
Natambua hilo.
Kasema mtoto kumbe achagui kazi. Mtoto kama yaweza jitolea, angalia rangi yake, angalia uzuri wake, uza kibanda. Mtoto naweza mtolea 200,000 nikampa, nikambandika, akafungua boutique. Eh? Akafungua boutique ama labda saloon. Wafikiri atafika wapi?
Sasa si mbali.
Twende ngakuonyeshe. Twende. Pale mitaa hapo katikati. Na hii jioni jioni najua atakuwa hakuna customer pale.
Sasa mbona hata hakuna mtu Jay?
Atulia.
Ah, yule kule ndani.
Salamu alaikum mami. Nura.
Woza woza woza.
Mbona woza woza je?
Niambie.
Oh.
Karibuni.
Kwani Juma?
Ah, customer. Unataka embe lingine ama?
Sitaki embe lingine.
Karibuni.
Uko sawa lakini?
Yako sawa, siona kukaribisha. Yuko sawa huyo.
Karibuni, karibuni. Ulikuwa nikusaidiaje?
Mwambie, sio mwambie chenye nilikuwa nataka. Mwambie.
Nyinyi mko mapacha ama ni wewe? Au una pacha yako?
Mimi nakuza embe pale pale asubuhi.
Ni wewe kabisa?
Mwambie, mwambie.
Nataka tomato za kupasuka.
Ah?
Nataka tomato za kupasuka.
Tomato. Tomato za kupasuka kuna. Hizi ni nzima.
Ah, sasa itakuwaje? Maanake mimi nilikuwa nataka tomato za kupasuka.
Hamna shida. Hamna shida. Sasa wewe tomato moja shilingi 10.
Ah.
Unataka ngapi ulikuwa?
Nilikuwa nataka za 100.
Za 100, lakini za kupasuka.
Lakini za kupasuka.
Sasa jaribika jambo.
Aha.
Sasa fanya hivi. Wewe nunua tomato za 100, alafu uzipasue. Uzipasue.
Mimi mpasue tomato. Mimi mpasue tomato mimi.
Si ndio, si umetaka za kupasuka ndio maana nakwambia ununue tomato za 100 alafu ndio upasuliwe na jiwe.
Ama tunaweza fanya hivi. Nunua tomato za 100 alafu utolee jiwe, nitakupasulia. Sina shida.
Unaona watu ndio hawa bwana, hawa watu wana idea.
Sina shida mimi.
Mimi napenda sana stori zako. Umesema itwa Nura.
Nasema aitwa Nura. Sasa una kama hii.
Au usinifungie, angalia.
Una kama hii. Sifungi. Sasa nataka za kupasuka kwanza. Nini zipasue kwanza? Ama nitazipiga chini.
Usipasu, usizipige na chini, ziache.
Ilikuwa unataka nini tena?
Angalia sanda, hebu twende zetu.
Twende wapi?
Twende nyumbani kaka.
Mimi napenda stori zake bwana. Mimi usiondoke.
Story gani? Story gani hapa ziko?
Usiondoke hapa. Mimi napenda stori zake sana.
Huyu ana story gani Sande?
Tupe ana idea. Wewe wafikiri kupata mwanamke mwenye anaweza zungumza mambo kama haya rahisi?
Mbali na hivyo. Mbali na hivyo. Huyo akuja kanunua embe asubuhi. Akasema la mchana mamake ampika biriani leo ni Ijumaa. Sawa? Sasa ankata hivi nikamuita. Hasikii. Alikosha kwenda.
Ulikuwa unitia nini?
Ilikuwa nikwambie usiko na kabeji.
Kabeji ni la nini? Na nilikuwa nataka kwenda kutengeneza juice.
Hapo ndio umekosea. Juisi ya mango siku hizi yatiwa kabeji.
Unaona watu ndio hawa wanajua idea. Je, fanya hivi muoe mwanamke anajua mambo mengi bwana.
Ya tamu sana.
Yule mwanamke akinangu mtapelekana wapi je?
Ujinga nawe wewe. Kwani mwana nini ujinga?
Unaona? Unaona kabeji? Likata kata vizuri. La 20 bob. Alafu pale ya blend juice yote humo ndani.
Kabeji latiwa kwenye juice.
Je, ona huyu mwanamke ana akili.
Pia dania. Nani kutengeneza juisi?
Ha?
Nani kwa kutengeneza juisi?
Mamangu.
Ajui.
Mamangu ajui.
Ajui.
Ajui. Huyu mtu yajua je, ona.
Ona vitunguu. Ona vitunguu. Hivi vitunguu saumu.
Yajua vizuri sana.
Hivi ona hivi vitunguu saumu. Hivi vitunguu saumu. Tembe mbili wazaeka. Juisi nyingine nzuri sana.
Twende zetu Sande bana.
Twende wapi? Mimi napenda story yake bwana,
Ah.
Juisi nyingine nzuri sana.
tusiondoke.
Angalia utengeza juice utakunywa kwako.
Mimi siondoke.
Hizo juice hizo utakunywa kwa twende zetu.
Mimi next week naanza biashara juisi.
Siondoke mimi.
Next week naanza biashara juisi.
Sasa tunaona watu ndio hao.
Nasikia dania nitaziweka hapo kila Ijumaa. Unajua mimi hata sijakasirika sababu angata kuna tomato. Asubuhi anipa 1000. Anunua embe moja akanipa 1000. Kwa hiyo kwa customer wangu mkubwa sana. Lakini sasa muulize kitu. Yule mtu wa kwanza duniani kwenda chooni. Yaani kunya. Unajua kwenda chooni siku hizi tunafanya vitu vingi.
Ndio.
Yule mtu wa kwanza kunya ile akavua nguo mpaka akakanya. Alishtuka kiasi gani? Yule kama ilikuwa mimi,
Mzima huyu ana akili huyu.
ile kama ilikuwa mimi, ningeshtuka sana. Yaani unajua kama wewe wewe ni mtu wa kwanza, alafu wasikia tumbo la kuuma, uvue nguo, alafu uone vitu vikatoka.
Huyu ana akili. Wafikiri kuja vitu kama hivyo rahisi.
Ungeshtuka kiasi gani?
Lazima utashtuka. Huyu ndio mtu wa kuoa bwana, lazima utashtuka.
Mimi siondoki Jay. Mimi siondoki. Unajua kupata wanawake kama hao wenye idea ni ngumu Jay.
Unajua nikikaa nikijiuliza hilo swali huwa nachanganyikiwa sana. Huwa nachanganyikiwa sana.
Hilo swali la kwamba mtu wa kwanza kunya alisikiaje?
Alishtuka vipi yani? Yaani alisikia vipi? Unajua
Na uko sawa kabisa wajiuliza hilo swali.
angekuwa depressed.
Si yuko sawa Jay.
Angekuwa depressed.
Huyu mtu yuko sawa, ana akili.
Angekuwa depressed. Yaani kama mimi.
Mtu ambaye kwamba ana akili hawezi jua vitu kama hivyo Jay.
Yaani kama mimi ningekuwa depressed mwaka mzima.
Yeah, nice.
Utakaje wewe tumbo la kuuma uvue nguo? Alafu vitu vianguke.
Hakuna mtu tena, hakuna mtu hapa.
Mtu ndio huyu sasa.
Yaani ah.
Jay, mtu ndio huyu, mtu ndio huyu, huyu ndio mtu wa kuoa Jay.
Angalia Nora, sawa?
Jay, mimi unaniondoa lakini sijaridhika.
Sasa Bajai. Usisahau kumwambia mamako nitakuwa na kasi za juisi. Juisi za jania.